Huyu ni George Ambangile, mchambuzi wa soka hapa anaelezea vitu ambavyo vinawakwamisha Simba Sports Club msimu huu kwa kuwa na mwendelezo wa matokeo mabovu uwanjani, na yeye amerejelea ama amelenga zaidi kuizungumzia the coaching staff ya Simba Sports Club, yani anazungumzia idara ile ya makocha ndani ya Msimbazi, na hususan amezungumzia kwenye swala zima la kimbinu. Anaona kabisa kwa upande wake, mara baada ya kufanya tathmini yake ya kufanya research, amekuja na conclusion ama amekuja na updates ama taarifa ya kwamba kitu pekee ambacho kinawakwamisha Simba Sports Club ni ukosefu wa mbinu katika michezo ambayo wanacheza. Huwezi kuona kabisa ni timu ambayo inatumia mfumo wa aina gani katika uchezaji. Huwezi kuona kama wanatumia 442 ama pengine wanatumia 45. Yeah, of course ni timu ambayo inacheza tu ili mradi pengine mchezo umalizike, na kimsingi ni kukosa nidhamu, lakini pia ni kukosa maarifa ya makocha, lakini pia kukosa maarifa katika swala zima la uendeshaji wa klabu, kwa maana kama klabu ina viongozi na viongozi wanafahamu vyema kwamba mchezo wa mpira ni mchezo ambao unaendana na formula, wanatakiwa viongozi wafahamu kama ni formula gani ambayo kocha Benchika anaitumia katika mechi zake. Kimsingi ni kitu ambacho yeye binafsi kama mchambuzi akioni, na pengine hiki ni kitu ambacho kimekuwa kikigharimu Simba ndani ya msimu huu, na pengine amerejelea nyuma, amefika mbali sana kuzungumzia namna ambavyo Simba ile ambayo ilikuwa inafundishwa chini ya kocha yule Robertinho alikuwa anasema ni Simba ambayo pengine ilikuwa ni Simba bora zaidi ya hii ambayo hivi sasa iko nayo Abdelhak Benchika. Of course tunaona namna ambavyo utofauti wa makocha wawili, tunaona licha kwamba Robertinho alikuwa na mazingira ya kupoteza mechi hususan kwenye swala la kutoa sare za mara kwa mara, lakini mfumo wa kiuchezaji ulikuwa unaonekana dhahiri kabisa ni kwamba ni kocha ambaye alikuwa anatumia mfumo wa kucontrol mpira, lakini pia kupeleka mashambulizi mbele kwa kasi ya ajabu. Na upande wa Simba Sports Club kwa kocha aliyopo sasa hivi Benchika, ni vitu ambavyo havijidhihirishi na havionekani katika hali ya kawaida. Hayo ni maneno ya George Ambangile ambapo alipokuwa anaelezea mara baada ya mechi ya Coastal Union na Simba Sports Club kutamatika, kwenye ukurasa wake wa Instagram aliandika uchambuzi kirefu zaidi, lakini akielezea namna ya of course ukosekanaji wa technique approach ambayo inatumika na klabu ya Simba. Naam, unaweza kuona ni maneno ambayo of course ni uchambuzi ulio bora kiasi gani, na kila mmoja anafahamu mchezo wa mpira ni mchezo wa wazi na kila mmoja anaangalia kile ambacho kinatokea uwanjani. Unaweza kupata labda, unaweza kufikia hatua unajiuliza Simba ni timu ambayo ipo katika mfumo gani na lengo ni nini hasa, na pengine kitu ambacho anakitafuta ni kitu gani hasa. Unaona kabisa yani searching ya magoli, yani kutafuta kwa magoli ndani ya kwa wapinzani wake inakuwa ni kitu ambacho ni nadra sana. Timu haina pushing nzuri ya mpira kuelekea katika lango pinzani. Of course kitu ambacho pengine amejaliwa kwa mujibu wa George Ambangile anasema kwamba ni defensive, kwa maana ya ulinzi hususan mabeki wakati wa Simba Sports Club wamekuwa wakifanya kazi nzuri sana, kazi ambayo imetukuka, lakini kuanzia eneo la kiungo cha kati na kuelekea katika eneo la finishing, kwa maana ya striking position, amezungumza kwamba ni maeneo ambayo yanahitaji marekebisho na marekebisho ambayo yanatakiwa yafanywe na coaching staff. Ina maana ya kwamba Benchika anatakiwa ahusike moja kwa moja katika kuhakikisha.